Kwa macho ya kawaida, hili ni shamba linalosubiri kupandwa mimea baada ya kuandaliwa. Lakini kwa wenye magari na pikipiki, hii ndio barabara wanayostahili kuitumia katika kuzitekeleza huduma zao za uchukuzi. Iwapo pikipiki hazikwami, ni magari, na iwapo sio magari, utaiona trakta iking'ang'ana kulikabili tope kwenye barabara hii ya Chepsir iliyoko eneo bunge la Kuresoi. Barabara ambayo kwa mujibu wa wenyeji imetelekezwa.
Sisi hatuna barabara, hata watu wenye wamegonjeka usiku tunawabeba na mgongo. Hatuna hospitali juu hata dawa iwezi fika. Barabara yetu imechafuka, hakuna kenye tunauza. Tukiuza tunauza bei rahisi, hakuna kitu kinatusaidia.
Masaibu kwa watumiaji wa barabara hii yanazidishwa na hali kwamba eneo lililoathirika ni lenye urefu wa kilomita 78, hali ambayo huwaathiri hata wanaotembea kwa miguu, hasa wakati huu mvua zinapozidi kunyesha.
Tumeachwa na serikali yetu ya Kenya. Shida yetu moja ni kwamba for the last wiki moja imeisha, kulingana na huu mvua wa El Nino yenye inanyesha nchi yetu, maziwa ijatoka. Tunaelekea Januari ambapo kila mzazi anategemea mapato kutoka shamba. Hiyo ni viazi ambapo ni kwenye tunalima zaidi, maziwa ambapo tunapata mapato, ambapo sasa tunataka kuuliza serikali yetu ama mbunge kwa aswa kiongozi wa Kuresoi wetu Bwana Cheboi, sijui kama umewahi kuja ukaona hii shida yetu yenye tuko nayo saa hizi.
Na sasa lawama zinaelekezewa mbunge wa Kuresoi Kaskazini Moses Cheboi, wanayemtuhumu kwa kuwatelekeza.
Kampuni ya KCC imekaa kwa wiki sasa bila kuja kuchukua maziwa. Kampuni ya Brookside imekaa kama wiki na kitu haijakuja kuchukua maziwa. Mapato yetu tutaanza kupata wapi? Tunakuuliza swali. Je, unaona hii maneno ama unaona ni kuyafunga macho?
Hasara kubwa inayosababishwa na hali mbovu ya barabara hii ni wakulima kutoyauza mazao yao kwa wakati ufaao na wenye magari na pikipiki kulazimika kununua vipuri baada ya magari na pikipiki kuharibika mara kwa mara. Shadrack Miti, QTV.